Mpaka kijijini kwa watu wa nyumbani mwake. Akawaleta watu wa kijiji chote akasema, jamani twendeni. Nimekutana na mtu aliyeniambia habari za ufuska wangu, za ukahaba wangu. Nimekutana na mtu ameniambia habari za mchepuko. Nimekutana na habari ya mtu ameniambia habari ya nyumba ndogo. Ndugu zetu wa Kenya wanasema mpango wa kando. Mpango wa kando. Twendeni mkaone ni nani huyu aliweza kufichua mambo yangu na kuyaona na kuyajua. Twendeni mkamwone huyo. Huyu mama amebadilika. Na inaelekea ushuhuda wake uko mzuri. Mbona ukiwa na maisha mabaya unajitenga na jamii? Kilichompeleka kisimani saa 6 muda wa mapumziko ni nini? Lakini hebu ona anapata ujasiri wa kuona kweli Yesu amempa maji ya uzima. Ndani ya maisha yake kuna badiliko. Na mwisho wa siku Yesu alipokutana na wabaya na wenye dhambi anawaambia, mwanangu jipe moyo, dhambi zako zimesamehewa, enenda usitende dhambi tena. Maisha mapya katika Kristo. Ukikutana na Yesu hutabaki kama ulivyokuwa. Haleluya. Najua watu wengi siku hizi wana madeni. Watu wamekopa BRAC, watu wamekopa vikoba, watu wamekopa sako, watu wanatembea na mizigo katika maisha yao. Wengine wamebeba watoto, watoto wananing'inia katika mioyo yao. Ikifika saa 3 hujamuona mtoto wako akiwa unasema Mungu amemuulia wapi? Na jinsi anavyokunywa na mvua hii. Mtoto amening'inia kwenye moyo. Mtoto anasoma chuo kikuu. Wewe unapeleka ada. Wewe unafikiri anasoma? Hasomi. Ni mke wa mtu kule chuo kikuu. Halafu una mtoto wako wa kiume. Unafikiri kuna siku kutakuwa na send off na harusi hapo nyumbani. Mtoto anakuja nyumbani, unamwambia baba, mwanangu lini utaoa? Mtoto wa kiume anaanza kula vidole, akamwambia, daddy, unajua usianze kuingilia mambo yangu, niache. Daddy. Mtoto wa kiume anakuita daddy kwa lugha laini. Huyo maana yake